Bana, mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na DC Mwijaku, Haji Sunday Manara na Rushaynah. Moja ya posti ambayo ameposti DC kupitia ukurasa wake huu wa Instagram na kuandika ujumbe mrefu sana, yani kama waraka wa amani. Ameweza kuposti picha ya Haji Sunday Manara akiwa na aliyekuwa mke wake Rushaynah. Moja ya posti hii DC ameandika ujumbe mrefu sana, ndio maana nakwambia ni kama waraka. Ujumbe huu unawashauri watu hawa wawili, lakini hasa hasa ujumbe huu umemlenga moja kwa moja Haji Sunday Manara. DC amesema kwamba Haji Sunday Manara inabidi ajifunze kumwacha mtu aondoke kwenye maisha yake, kumwacha mtu aende zake. Yani mkiachana, mwache mtu aende kabisa na umsahau kama uliwahi kuwa na usahau kama uliwahi kuwa naye kwenye mahusiano yoyote yale. DC yeye alianza kwa kusema kwamba jifunze kumwacha aende. Kamwe usihisi kama ulimwengu ndo unakaribia mwisho pale akupendaye anapokuacha. Akaendelea kwa kusema kwamba mwache aende. Kujaribu kumlazimisha mtu akupende ni sawa na kujaribu kumlazimisha nguruwe kutambua usafi na uzuri. Usimlazimishe akupende, mwache mwenyewe akupende. Kama hakupendi basi. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba mwache aende. Wewe ni wa thamani mno kuliko kulilia penzi. Mtu ambaye anakupenda kweli atakuheshimu na atakuheshimu na hata kutii kama uchafu, kama atakuchukulia wewe ni kama uchafu basi. Akaendelea kwa kusema kwamba mwache aende. Akaendelea kwa kusema kwamba usipoteze muda wako wa thamani kujaribu kumshawishi au kuomba penzi mtu mwingine wa pembeni. Anakupenda wewe kwa dhati, ila wewe uko bize mno kumwogesha nguruwe kwa nini? Lakini akaendelea kwa kusema kwamba mwache aende. Usikasirike pale mtu wako anapompenda mtu mwingine tofauti na wewe. Siku zote huwa ni ngumu kumshawishi nyani kwamba asali ni tamu kuliko ndizi. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba mwache aende. Mwanamke, mwanaume yoyote anayekuchukulia kirahisi siku zote atachukulia faida kwako. Atakugeuza atakavyo kama chapati. Akijua hufurukuti, yeye sio Mungu wa kukufanya atakavyo. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba mwache aende. Kuna watu hawatakupenda hata kama utajitoa kiasi gani kwao, ni sawa tu. Kukataa kwao haimaanishi kwamba una kitu kibaya, bali ni maana kwamba hawako kwa ajili yako. Usilazimishe duara kuwa pembe tatu. Akasema tena mwache aende, mwache aende. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba cha kujifunza, hauwezi badilisha maoni mabaya ya watu juu yako, ila unaweza ukazuia maoni mabaya yasikubadilishe wewe kama wewe. Acha kichwa chako kiongoze moyo wako kukuondoa katika mahusiano sumu. Lengo la mahusiano sio kuleta mafadhaiko, ila ni kuongeza furaha juu ya ile uliyokuwepo nayo mwanzoni ulipokuwa haupo katika mahusiano. Ni ngumu sana, ila kwa mustakabali wa furaha yako ya sasa na ya baadaye, mi nakwambia mwache aende, mpe na nauli kabisa. Kama ipo ipo tu. Thank you. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa DC Mwijaku kwenda kwa Haji Sunday Manara akimwambia mwache aende kabisa, jifunze kumwacha mtu aende. Ujumbe ambao unazungumziwa sana kwenye viwanja vya komenti baada ya Mwijaku kuandika moja ya waraka mrefu sana kuwahi kuandika kwenye peji yake hii. Nadhani ni kwa mara ya kwanza Mwijaku anaandika waraka mrefu hivi kumuhusu Haji Sunday Manara na mke wake. Unaambiwa Haji Sunday Manara, mpe na nauli kabisa, usimnyime, mpe ili aweze kuondoka kwenye maisha yako. Baada ya ujumbe huo, lakini wadau mbalimbali na wakaandika maoni yao, kama huyu hapa, yeye akaja akasema kwamba unaangalia na kumwacha aende mtu kama Mange Kimambi sawa, ila peace kama Hamisa Mobetto, Posh Queen Lushaina, we ni mwendo wa kung'ang'ania baraka za Bwana. Lakini huyo akaja akasema kwamba Mwijaku na kitu utafika mbali, ila nasubiria Manara aamke. Lakini huyo akaja akasema kwamba kwa hakika nimejifunza kitu asubuhi ya leo. Lakini huyo akasema kwamba mimi naaminigi wewe sio kichaa, ni njaa tu inakufanya uwe mwehu kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba point tupu 100%, Mwijaku umenena sana. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba nasubiria majibu ya Buga, nimekaa hapa na kunywa ukwaju wa baridi, nimekaa hapa na kunywa ukwaju wa baridi. Lakini huyu akasema kwamba mwanamke mzuri haachwi bwana, ni mwendo wa kung'ang'ania tu, loga ukoo wao wote wakupende. Unaachaje pambo la moyo? Unaambiwa mwanamke mzuri sio wa kuacha, loga ukoo wao wote ili waweze kukupenda. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.